Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe na tumsifu Yesu Kristo. Tunatafakari juu ya ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Tukitazama katika kile kitabu cha nabii Ezekiel ile sura ya 37, tunaona namna ambavyo Mungu alirejesha mambo ambayo yalikuwa yamepotea, na moja ya ahadi ya Mungu pia kurejesha vitu ambavyo kwako leo unaona kama vipo sawasawa, na Mungu anaweza kuvirejesha. Tunaona katika bonde ambalo lilikauka, Biblia inasema juu ya bonde la mifupa mikavu, lakini ghafla linageuka kuwa bustani njema yenye uhai, na ndani yake katika kitabu hiki cha nabii Ezekieli inabeba ahadi nzito zenye nguvu za kutoka kwa Mungu, na hizo ni hali ambazo pia zinaweza zikafanya kazi mahali popote pale bila kujali unapita katika hali gani. Unaweza ukaona tu ahadi ambayo Mungu anazungumza ya kuleta uhai kwa vitu vilivyokufa. Ukiangalia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10 katika kile kitabu cha nabii Ezekieli, Mungu anamwonyesha nabii mifupa mikavu na ishara ya hali ya kukata tamaa, ya ishara hali ya kukata tamaa kwamba hakuna tena matumaini, hakuna maisha, lakini Mungu anamwambia atabiri juu ya ile mifupa, na kwamba ile mifupa wakati Ezekieli anatabiri ilikuwa imekauka, haina tumaini tena, na yeye alikuwa na sita kwamba nitasema nini juu ya jambo hili. Anamwambia Mungu kwamba aseme yeye Mungu, alafu Mungu anaweka maneno kinywani mwake naye anatabiri. Hadi inafanya nini? Anasema nitatia pumzi nanyi mtaishi, atatia pumzi nanyi mtaishi. Mungu hapa anaahidi nini? Kufufua tumaini lililokufa, lakini kurejesha maisha pale ambapo hakuna dalili za uhai, lakini pia kugeuza hali isiyowezekana kuwa shuhuda mwema. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, inawezekana unaishi katika hali ambayo pengine unaona mambo yamekufa, biashara imekufa, kazi haiendi vizuri, familia inasumbua. Haya yote kwako unaona kama hakuna tumaini tena la urejesho, lakini ujumbe wa tumaini ni nini? Hakuna hali ambayo kwa Mungu imekufa. Hali yoyote ambayo unaiona kwako imekufa haijafa kwa Mungu. Hali iliyoshindikana haijashindikana kwa Mungu. Lakini kuna ahadi ya urejesho wa taifa. Hapa urejesho wa mambo ambayo kwako nadhani kwamba yalikuwa nje ya umiliki wako, au uko mahali ambapo pengine kama jamii imekukataa, pale ofisini wamekukataa, kwenye ndoa wameona kama wamekukataa, kwenye familia wamekukataa. Ukiangalia ule mstari wa 11 mpaka 18, 14 samani, anazungumza juu ya mifupa ile ambayo inaelezwa kuwa ni nyumba ya Israeli iliyokatiwa tamaa. Hapa ahadi za Mungu zinasema nini? Mungu anafungua makaburi yao, anawarudisha katika nchi yao, anaweka pia roho yake Mungu ndani yao. Lakini pia hapa Mungu anasema nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi, nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Ujumbe wake una maana gani? Hapa Mungu hufufua sio tu mtu aliyefariki au aliyekufa, bali pia hata jamii nzima. Yaani kufa hapa sio kufa tu kiroho, lakini pia kufa kimwili. Mungu anaweza kurejesha yale ambayo yalipotea, yaliyokwenda mbali. Lakini ahadi ya kwake pia ni kutengeneza umoja. Katika Ezekieli 37 ule mstari wa 15 mpaka 22, Mungu anazungumza fimo mbili pale, anasema Yuda na Israeli zinaunganishwa kuwa moja. Ahadi ya kugawanyika, Mungu anasema kwamba atarejesha na kuyafanya yale yaliyokuwa yamegawanyika yakae sawa sawa. Mungu ataleta umoja wa kweli, lakini watakuwa taifa moja chini ya Mungu mmoja. Angalia kwenye Zaburi ya 113, Mungu anazungumza juu ya ndugu kukaa pamoja na kwa umoja. Anazungumza kwamba hii ni vema na ya kupendeza. Na hii hapa anazungumza ndugu, sio kama ndugu tu wa kuzaliwa pamoja, lakini ndugu kama taifa, ndugu kama jamii. Umoja unaleta baraka, umoja unaleta upendo. Na anazungumza kama mafuta yanayotiririka katika ndevu za Haruni. Mafuta ni ung'avu, mafuta ni baraka, mafuta ni neema. Kwa hiyo hapo tunaona Mungu anarejesha umoja. Lakini kuna ahadi pia za kiongozi wa milele, kuwa kiongozi wa milele. Mungu anakuwa kiongozi wa milele. Angalia Ezekieli 37 mstari wa 23 mpaka 25. Mungu anaahidi kuweka chini ya mfalme mmoja. Hapa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamteua ambaye ni Daudi wa mfano wa Kristo anatawala, na uongozi wake unakuwa ni uongozi wa haki wenye kudumu. Na hii inaeleza nini? Kristo kama mfalme wa milele anakuja katika uzao ule wa Daudi. Ukisoma Kile kitabu cha pili cha Samueli ile sura ya 7 utaona namna ambavyo Nathani alitabiri juu ya Daudi kwamba alisema kama utamtii Mungu na utaenda katika njia zake, basi Mungu anasema utakosa kiti, mtu atakayekaa katika kiti cha enzi cha kwako, kiti cha enzi cha Daudi. Na huyu Daudi alipotia yale maneno, basi mwanaye Sulemani akaja katika kile kiti cha enzi. Tunasoma pia kwenye ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 2. Lakini pia ukienda kwenye Wafalme wa Kwanza ile sura ya 8, sura ya 9 utaona Sulemani anatamka maneno haya, anarejea ile ahadi ya Mungu aliyosema na Daudi kwamba ikiwa Daudi atakwenda kwenye njia za Mungu kwa ukamilifu, basi hatakosa mtu katika kiti chake cha enzi. Na Daudi alimwambia Sulemani mambo hayo wakati anakaribia kufa Daudi, ukisoma Samueli wa Kwanza ile sura ya 2. Samahani, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 2. Lakini ukiangalia Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia na ule mstari wa 29 utaona Petro wakati anatamka ile ahadi za Mungu wakati uko pale Yerusalemu siku ya Pentekoste, alirejea ahadi za Mungu kwamba Mungu aliahidi kwamba Daudi angeenda kwenye nchi nani njia za Mungu basi asingekosa mtu. Na huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni Kristo ambaye alizaliwa na Bikira Mariamu, alizaliwa katika nyumba ya Daudi kule, yeye alizaliwa katika ukoo wa Yuda, akuzaliwa katika ukoo wa makuhani, na yeye ndio alisimama katika kiti cha enzi cha Israeli na kutufia msalabani, na ametangaza ufalme wake ambao hauna mwisho. Lakini ahadi nyingine ambayo Mungu anayo ni agano la amani. Ukiangalia ile mstari wa 26 mpaka 28 katika ile Ezekieli sura ya 37. Hii ni agano la amani la milele. Ahadi ya agano la amani ya milele na uwepo wa Mungu katikati yetu, uwepo wa Mungu katikati yetu. Mungu atakuwa pamoja nasi daima na maskani yake atakuwa pamoja nasi milele na milele. Lengo hili ni kutufanya kwamba tuendelee kubaki na Mungu licha ya kuona kwamba tunaweza kujiona wakati mwingine tuko peke yetu, kuna changamoto hizi na pale, lakini Mungu yuko pamoja nasi katika njia za ukamilifu. Inawezekana kwako vitu vingi vimepotea, na hapa tunaona kama bonde la mifupa mikavu, pengine ndoto zako zimenyauka, imani yako inapungua, huduma unaona inachoka, lakini Mungu anauliza, je, anaweza mtu kuirejesha ile mifupa, yani hii hali yako unayopitia ikawa tena hai? Biblia inasema juu ya habari ya mifupa, ambapo mifupa inaonekana ni mingi mikavu, na inaonyesha kukosa matumaini, kukata tamaa, hali ambayo sio ya kawaida, hali ambayo huna msaada tena. Lakini nini Mungu anachosema katikati ya mazingira ambayo unadhani huna msaada? Yeye yupo pamoja nasi. Amezungumza hayo maneno kwenye Isaya ile sura 49, samahani, sura 41 mstari wa 10, lakini ule sura 43 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini Mungu amezungumza pia kwenye Kumbukumbu la Torati sura 31 mstari wa 6 na ule mstari wa 8 kwamba Mungu anakwenda pamoja nasi, atatumtangulia, hatatuacha. Alikwenda pamoja na Musa, akaenda pamoja na Yoshua, akaenda pamoja na wana wa Israeli wakati ule. Na Mungu anatutia nguvu na anasema juu ya habari ya ahadi zake, neno lake huleta uhai, linatia vitu vipya katika maisha yetu. Na hapa tunaona kwamba hata kama mambo yamekufa, kupitia ahadi zake basi mambo yatafufuka, lakini kuna nguvu ya Roho wa kwake mwenyewe kwenye maisha yetu. Hapa tunaona Mungu akifanya kwenye ile mifupa mikavu, akitia roho yake ndani yake, na roho ile ya Mungu inatengeneza uhai, inaleta pumzi. Hii ndio Roho Mtakatifu ambaye analeta uzima ndani yetu. Ahadi ya urejesho tumesikia, na anasema nitafukua makaburi yenu, nitafungua, nitarejesha, nitawatia roho yangu ndani yenu. Na haya mambo yanayotusibu mara kwa mara, wakati mwingine tunayakatia tamaa Mungu, lakini bado anatusii. Masomo ya msingi ya kuangalia hapa ni kwamba usikate tamaa hata kama maisha yanaonekana kama mifupa mikavu. Jambo la pili, tii neno la Mungu. Uhai unaanza pale unapoliamini na kulitumia neno la Mungu katika maisha yako, katika hali yote unayopitia. Ruhusu Roho Mtakatifu atende kazi pamoja na wewe. Yeye ndiye pumzi ya uhai, na Mungu atakuinua, Mungu atakubariki. Unapotazama ahadi za Mungu ziko nyingi sana. Ahadi za Mungu ziko nyingi sana kwenye maisha yetu. Mungu ameahidi kumleta mwanawe pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Aliahidi hivyo na Yesu Kristo alikuja. Na Yesu mwenyewe aliahidi akasema, mimi nitakuwa pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Ahadi za Yesu Kristo pia ni ahadi za kutupa majibu pale tunapoomba. Pengine amesema ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni sehemu ya ahadi ya Kristo mwenyewe. Lakini anasema ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yangu, ombeni lolote nami nitawapa. Hiyo ni ahadi pia ya Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Ziko ahadi nyingi ambazo tunatamani ukatembee nazo na umwone Mungu katika roho na kweli, na usikae katika mazingira ya kukata tamaa, kwani ni Mungu atasimama na wewe hata katika mazingira ambayo wewe unaona uko peke yako. Haijalishi yale unayopitia, hebu simama katika ahadi za Mungu. Ahadi ziko za uponyaji, ahadi ziko za kufunguliwa, ahadi ziko za kubarikiwa, ahadi ziko za kuinuliwa. Na ninakutakia siku njema leo. Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukufadhili na Mungu aendelee kukuinua. Kama unapita kwenye ugonjwa, basi Mungu akakuponye katika jina la Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, tunahimidi na kuitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya ahadi zako zilizo njema. Asante kwa ajili ya yote ambayo Mungu tumeendelea kutenda, tumeendelea kufanya na yale mengine pengine yako kinyume na wewe, lakini umeendelea kutufariji daima. Mungu wa mbinguni, jina lako likahimidiwe. Tunajikabidhi siku ya leo mikononi mwako Bwana, tukiomba kwa ajili ya ahadi zako zikatimilie kwenye maisha yetu. Tunaomba Bwana, nguvu zetu ziendelee kusimama katika ahadi yako iliyo kamilifu, na Mungu ukatupe amani na faraja yako ya daima. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako sasa na wakati wote. Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akulinde na Mungu akupiganie. Amen.